Ambalo limekuwa likibariki moyo wangu kwa muda na nikaona ni vyema nishiriki leo. Building on a divine understanding. Building on a divine understanding. Most of the time nikiona watu wanajenga kwa ulimwengu wa kawaida huu, when they build their houses, there is always what we call a plan which is given by the architect. And anybody who is building, he or she must build regarding to the understanding he or she has from that script written by the architect or drawn by the architect. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata nyumba yenye ilikuwa kwa karatasi ikienda kutokea, ukiingia ndani unashangaa. Bwana Yesu asifiwe. And you know the funny thing, most of the architects, they don't know how to build, but they know how to write or to draw the houses. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akimaliza kuchora anapeana kwa yule mwingine ambaye yeye sasa ndio ataelewa kujenga. Na ule mwenye anajenga ukimwambia achore hawezi chora. Ishi mambo ni tofauti. Hata kama atajaribu hatafanya vile inastahili. Maana hawa watu wawili, anayejenga na anayechora, wote wana neema tofauti, elimu tofauti na kuelewa tofauti. Na maisha ya Mkristo ni maisha ambayo tunaishi tukiwa tunajenga maisha yetu kila siku ya maisha yetu. That is why Paulo alifika mahali akauliza swali, mtaishi kama watoto hadi lini? Mmezidi tu mkikunywa maziwa maziwa, ni lini mtakula chakula ambacho ni tofauti na maziwa? Because alikuwa anatarajia hao watu wamejengwa na sasa wamefika kiwango ambacho wanaweza sema we are now the people that have been built up so well and we are ready for the task, or we are mature as Christians. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Mkristo anapojengwa, mara mingi anajengwa kwa sababu ya neno lile ambalo analisikia. It is the word that builds a Christian. Na juzi nimeongea hapa nikasema, ukigundua vizuri sana wakati wa neno mambo mengi hufanyika sana, na kuna uwezekano kuna mtu mwenye atamiss vitu nyingi sana wakati neno linahubiriwa. And I don't know why most of the time, hata wakati hatuko na kesha, unaweza pata mko kwa ibada kama hii, mkiimba watu wako sawa, mkiomba wako sawa, mkiwa kwa matangazo mko sawa, wakiingia tu kwa neno hili unapata kuna wenye wameanza kulala kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Recently Pastor Nixon ilibidi ametusimamisha akatuambia simameni kidogo aendelee na neno, ni vile sikuangalia nyuma nione nini ameona, na sijawahi muuliza. There is always a distraction when the word comes. And because the enemy knows that that is the word that will build you, huwa anafanya tu mambo yake ahakikisha ya kwamba there is something that you are missing. And what you are missing, it is that divine understanding. Maana ukishakuwa mtu ambaye utapata neno kwa njia ambayo inafaa, kuna vitu zenye utaelewa which many may not know, but you will always remain to be the only one who knows it better. Bwana Yesu asifiwe. I am one person who is not shaken by testimonies za mtu mwenye anasema niliokoka 1974, nimekuwa kwa kanisa na tangu sijui 1981. I'm not shaken with that. Mimi wanataka mtu aniambie nimeokoka miaka 2 na kwa hiyo miaka 2 nimesoma Bible nimeimaliza mara tatu. Na nilipoisoma nilielewa, maana Roho wa Mungu alinisaidia nikapata kitu mahali pale. Ukipata Yesu alifika mahali akasema kwamba mbegu ni neno ambalo huingia kwa moyo wa mwanadamu, na likishafika shetani naye hawezi akalala, anaenda analiiba, analitoa ndani ya moyo wa huyo mwanadamu ili asiamini. Na nikajua kumbe unaweza kuwa muumini, unaamini, Lakini hauamini kwa sababu neno haliko ndani mwako, lilishatolewa. That tells you kuna Wakristo wengi ambao wanaishi wakiwa ni kama gari bila nje. Unaiona nje unaifurahia, lakini ndani hakuna kitu. So when you build on a divine understanding, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kuwa ni vya baraka kwako, lakini kwa muda mfupi ambao Mungu ataniwezesha, wacha tusome neno in Matthew chapter 16 verse 13 to 20. This is a very common scripture ambayo labda hata kuna mtu hapa sasa amehubiriwa ama ameisoma kwa mara ya 50, but today it will be new. Matthew chapter 16 from verse 13. When Jesus came to the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, "Who do people say the Son of Man is?" They replied, "Some say John the Baptist, others say Elijah, and still others Jeremiah, one of the prophets." "But what about you?" he asked. "Who do you say I am?" Simon Peter answered, "You are the Christ, the Son of the living God." Jesus replied, "Blessed are you, Simon, son of Jonah, for this was not revealed to you by man, but by my Father in heaven. And I tell you that you are Peter. On this rock I will build my church." I want you to underline that. On this rock I will build my church, and the gates of hell will not overcome it. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loose in heaven. Hallelujah. Now, this is a very common conversation about tunaielewa. Now, when Jesus had a concern of what people say about him, alipata majibu matatu tofauti, na hiyo ndio ilikuwa understanding ya hao watu by then. Bwana Yesu asifiwe. There is a different topic from this ambao wanahubiri sana nikiwa ninaongelea about reputation. Sometimes it is good for people to know you and know you in a good way, because ukiwa unaishi hapa duniani, whether you like it or not, there is a way people will know you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama kuna kazi nzuri yenye shetani anafanya kupitia kwa watu ni kuchunguza watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kupitia kwa hiyo watu wengi wamejificha ama wamekosa kufanya jambo fulani kwa sababu kuna vile watu wanawajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapa Yesu alikuwa na uhakika ya kwamba yeye reputation yake haiko kwa ile namna ambayo inaweza kuwa ni negative. Akawa anajijua yeye ni mtu, maana alikuwa amekuja kama mwanadamu, mtu ambaye hana doa na mtu yoyote. Na akawa anajua kwa matendo yake ya yale yote ambayo alikuwa ametenda, lazima kuna ushuhuda yenye watu wako nayo kumhusu. Lakini kwa sababu alikuja kama mwanadamu, alitaka kujua hawa watu bado wananijua kama mwanadamu ama wanajua mimi ni Mungu ambaye nimekuja kwa nyama na asilia ya kimwili kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo akawa na swali ambalo aliuliza wanafunzi wake. Na Yesu ndio afike kiwango cha kuuliza wanafunzi hiyo swali. Hata yeye alikuwa amejua hao watu wanatembea na mimi na hawajui mimi ni nani.
Hawajui uwezo wangu, hawajui ni kwa nini niko hapa. Na Wakristo wengi hapo ndio mahali ambapo wapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And it is very wrong kukua ya kwamba unaweza kuwa Mkristo, wewe ni muumini mahali, wewe ni mtu ambaye umezaliwa mara ya pili, wewe ni wale ambao tunaweza ita staunch followers ama members in that church, lakini kuna mambo hata yenye hauwezi jua kwa wachungaji wako. We are several pastors hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ulizwa tu, ni vipi unajua yule mchungaji wako fulani? Mungu amempa gift gani ambayo wewe unaweza sema kwamba I cannot miss this when sure he is ministering. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Yesu akawa na hiyo shida na watu wake, akajua hao watu hawawezi kujua mimi ni nani, na akasema kabla hawajajua mimi ni nani, wacha niwaulize wakiwa huko nje, huwa wanapata ripoti gani kuhusu pasta yao huyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. And this is what I was preaching yesterday kwa second session penye nilikuwa. Nikawa naambia wamama, it is very bad kwamba unaweza kuwa uko huko nje watu wanaongelea kuhusu mchungaji wako na injili ambayo inahubiriwa kanisani mwenyu, na wewe una support na negative way, na wewe ndio unafaa usupport injili ambayo inahubiriwa mahali ambapo unashiriki. In another way, you must have chosen very well kukuwa mshirika hapa, na yule mwingine lazima amechoose very well kukuwa mshirika penye yako, na kama aliita pale nyumbani alijua hapo ni wapi. Kwa hivyo Yesu akataka kujua watu wanasema mimi ni nani, how do they know me? Ile ripoti ambayo ilipatikana wakasema ya kwamba yeye ni Yohana Mbatizaji. Ina maana wale ni watu ambao hawakuwa na witness ya Yesu alipokuwa anabatizwa na Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakukuwa na witness yoyote ambayo ilikuwa ndani mwao ya kwamba Mungu alisema na huyu ni mwanangu ambaye namdhamini na kumpenda sana. Yaani kuna vitu zenye zilifanyika lakini zikawamiss. Sasa wewe jiulize, kanisani hata wakati wanahubiri ni gani huwa inapita news? Inaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa mikutano mingi sana, unasikia mchungaji anasema sasa neno liko karibu kukuja, kama ulikuwa unataka kwenda nje short call, enda malizana nayo ukuje ukae, hakuna kutoka toka. Na anaamurisha, inakuwa ni sheria. Anawaruhusu mwende mkimbie kimbie huko mfanye mambo yenu kwanza mrudi. Sasa neno likihubiriwa, amesema usitoke wala usitingike, kwa sababu kuna jambo lenye linaweza kuwa ndio la maana lile, na shughuli inatokea tu hivi na kutoa nje, ukirudi limepita. Sasa unakosa kukuwa mshahidi wa jambo ambalo limefanyika. Walio miss the understanding ya John the Baptist, hata alipokuwa anahubiri anasema ya kwamba I am making a way for the one who is still coming. Ako hapa nyuma tu, hayuko mbali. When he was crying in the wilderness preparing the way, kuna wenye wako wanasikia. Bwana Yesu asifiwe. One of the things kama pastor zenye niliomba sana Mungu anisaidie nisifanye ni kwenda kuhubiri kwa street penye watu wanapita. Napata huyo amepita amesikia ukisema Yesu anakomboa, huyu mwingine akipita yenye ameshika amesikia yenye anasema usipookoka utaenda jehanamu. Sasa yani hizo vitu zote hazijakamatana pamoja, wajue huwa kunaenda namna gani. Ndio wanafanya kazi nzuri, I love it, but for me huwa nataka nikicompose ufunuo wa Roho Mtakatifu upate from point A to point Z. Ndio ukitoka pale you have the understanding, because it is only through this understanding. In fact, I will even prefer kuhubiri kwa basi. Kitambo ushuke nitakuwa nimemalizana na wewe. Are you getting my point?
Yes.
Wakati Yohana alikuwa anahubiri hayo yote, kuna watu ambao hawakushika. Ndio maana walifananisha Yesu na Yohana, because walikuwa wamesikia, "Hey, na kuna mtu anahubiri nyikani sana." Wengine wakamfananisha na Elijah, wengine wakamfananisha na Jeremiah. That was okay. But sasa the topic and the subject ikakuja sasa mahala penye aliuliza, "But what about you?" He asked, "Who do you say that I am?" Sasa wachana na wale wenye walikuwa wanasema, wewe mwenye uko kanisani mahali hapa, wewe mwenye tumehubiria na bado tunakuhubiria, wewe unasema yeye ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu katika hiyo hali ni lazima ujue kupitia kwa mahubiri na neno na maabudu, huyu Mungu wako ni nani. I love it when Daniel, in the book of Daniel, said that those who knows their God will do exploits. It is only those who know their God. You can be in a church but you don't know your God. Very clear. In fact, you can be in church and you know the God of your pastor. Wewe hujui Mungu wako. Umekwamia hapo. Very possible. Na sisi hatukufunzi hapa ujue tu Mungu wetu. Ndio ni vyema ujue Mungu wetu kama wachungaji wako, lakini we Mungu wako wewe unamjua namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do you have any personal experience ambayo unaweza ukasema mimi Mungu ambaye ninamjua ako hivi na hivi na hivi? I've been talking to so many of you hapa, ninawaambia kanisani, hata mtu akikukwaza, hata mimi mchungaji wako nikikukwaza, huwezi kosa kuja church. Maana you don't come here because of my God, you come here because of your God. We have just given you a platform to meet your God here. Bwana Yesu asifiwe. We have just given you a platform to know your God. Kwa hivyo Yesu akawa anataka kujua hawa wenye nimetembea na wao muda huu wote wanajua mimi ni nani, maana alikuwa amejua yeye ndio Mungu, na akatarajia wale wajue tunamtumikia Mungu, tunatembea na Mungu, and we have a privilege even to sit, to dine and to interact with God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini I love this verse 18. That is where I wanted to base and settle for a while. Let me read from verse 16. Simon Peter answered, "You are Christ, the Son of the living God." Jesus replied, "Blessed are you, Simon, son of John, for this was not revealed to you by man." Now, I'm talking about building on a divine understanding. Yesu akajua ya kwamba Peter kuna kitu anajua na hicho kitu hakijafunuliwa kwake kwa sababu ya mwili wa kawaida ama damu ya kawaida, ama haikufunuliwa kwake kwa njia ya kiasilia. Praise the Lord.
Amen.
The understanding that Peter had, it was based on the Spirit. Ni Roho wa Mungu aliyemfunulia. Ndio maana akasema hapo chini ya kwamba this has been revealed to you by my Father, the God of heaven. And when we talk of Trinity, I've ever preached this here na nitafafanua kidogo. Trinity, we talk of one God in three understanding. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamjua kama Mungu Baba, tunamjua kama Mwana na tunamjua kama Roho Mtakatifu. Na kwa sababu Mungu katika hiyo wakati yenye walikuwa wanaongea alikuwa ako katika kiti cha enzi ametulia kule. Yesu wako na yeye kama mwana, lakini bado hawajamtambua na hajajitambulisha kwao vile inastahili. Ikabidi aseme ya kwamba umefunuliwa na Baba yangu, ambaye kwa namna ambayo ilikuwa ni ya uwazi, Baba yake alikuwa ako ndani ya Peter kama Roho Mtakatifu ambaye alimsaidia kuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
And it is very important as a Christian, wakati unapojua ya kwamba ndani mwangu ninaye Roho Mtakatifu, anakusaidia kujua vitu ambavyo hakuna mtu mwingine yote anayeweza kujua. Out of the 12, 11 never knew ya kwamba Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. It tells you that in a church of 24 members, kuna uwezekano wawili ndio wanaweza funuliwa ama wapate ufunuo mzuri wa neno lenye linafanyika kama linahubiriwa. By the way, it is a calculation that I will never ignore. Out of the 12, one had that understanding. Kanisa ya watu 24 unapata ni wawili. Kanisa ya watu 36 unapata ni watatu. So continue with that calculation ndio ujue kuna kazi kubwa kanisa inafaa ifanye. Hasa wewe ambaye tunahubiria. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni haki ya yoyote yule ambaye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. As long as you are born again, the Holy Spirit becomes part and parcel of your spiritual life. Siku moja waombezi, nataka mtusaidie tu, mkiwa tu mnatuombesha hapa na mtu mmoja tu aguzwe tu na Roho wa Mungu na atangaza aseme sasa kila mtu aanze kunena kwa ndimi mahali hapa. Alafu uchungulie vizuri, utapata kuna mwenye amefunga tu mdomo ametulia tu. Wenye mnaweza muendelee tu. Amefunga mdomo, nani mshirika mmekuwa naye hapa tangu mwanze church 4 years. Lakini amefunga tu mdomo, maana hata hajui chenye mnasema nini. Bwana Yesu asifiwe. I've been in a meeting whereby tuliambiwa one full hour uombe tu kwa tongues. Hakuna kitu kingine unatamka. Jamaa anaenda dakika 6, unaona anaanza kukondoa macho, anaangalia nyinyi mnaendeleaje huko kwa ya saba hiyo, maana lakini unaona unafikaje hapo? Inafaa Wakristo tuwe na bidii ya kuhakikisha kwamba Roho wa Mungu yuko ndani mwetu, ndipo aweze kutufunulia na kutupa uwezo wa kuelewa mambo ambayo wengi watakosa kuyaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Peter akiwa peke yake, Biblia inasema ya kwamba akajibu akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hilo jambo likamshangaza Yesu, akashindwa, na huyu alijuaje? Bwana Yesu asifiwe. Now, I will want to teach you something. First Corinthians chapter 6 verse 19. Wacha tu tusome hiyo ndio tuendelee kidogo. First Corinthians chapter 6 verse 19. This is one of the verses ambazo huwa zinanishutua sana ninapoisoma. Inasema, do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit? Now, not the house. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The temple. Hiyo ni kanisa ya Roho Mtakatifu. Wakati tunakuja kwa kanisa huwa tunakuja kufanya nini? Kuabudu. Kumaanisha mwili wako Roho Mtakatifu anaabudu ndani ya mwili wako. Na akipata pale ndani hakuna mazingira ya yeye kuabudu, atafanya nini hapo? There is no environment for the Holy Spirit to worship in you. And when it comes to that, to me, it sounds so serious that I must safeguard this temple. Kuna vitu zenye sitahusisha mwili wangu nazo, ndiposa hayo mazingara yawe yanaweza ruhusu kanisa pale ndani. I have said it and I want to say it again. Watu wengi tukikuja kanisani tunanyenyekea sana, tuna pretend, tunakaa ni kama sijui niseme nini. Yaani ndio kuna mtu anaweza kuja church mpaka hata ufikirie huyu mtu Hawezi akatusiana huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akishafika ni saa kuabudu, hata akibeba mikono unaweza mistake useme huyu hata akanyagangi penye kuna vumbi, huwa anatembelea tu kwa lami, yaani ni msafi. Bwana Yesu asifiwe. Maana amefika mahali penye anataka kutuonyesha sisi kwamba yeye, haleluya. And I think it is from this where kama pastors tumefika mahali unaweza enda ambia mtu, ninaomba mpendwa ukuje ushirike na sisi. Anasema unajua bado ninaonja kidogo, siko tu yenye nitamaliza tu hii mambo ya pombe kabisa, I will come to church. Eh? Kuna vitu zenye bado sijakamilizana. Nilikuwa ninatamani nikiokoka vizuri ndio sasa nikuje niingie kanisa. Yaani sisi tumefanya wale watu wamefikiria ya kwamba hapa sisi ndio the holy of the Now that is the environment of a church. Bwana Yesu asifiwe. That is the environment of a temple. Alafu sasa temple yako hiyo, you cannot do the same there. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mafunzo ilikuwa inafunzwa Old Testament sana, mpaka kuna vyakula zenye watu hawakuwa wanazikula because wanaamini zitadefile mwili wao. Bwana Yesu asifiwe. Vyakula hazikuwa zinaruhusiwa kabisa completely. Na vitu mingi Mungu kabla afanye alikuwa anaamurisha watu ama watumishi wake kuambia watu consecrate yourself before afanye jambo lolote, making the temple ready for that. Na kwa sababu siku ambazo tunaishi sio za kukua ready wakati kuna jambo linafaa lifanyike, ni kukua ready kila siku, maana hatujui Yesu atarudi lini. That tells you as a Christian you should not live a life of pretense. Kama kuna mkanyagano unakuanga na ukanyagano tu, hata ukikuja church tukujue wewe unakuanga hivyo. Labda kupitia hapo kuna usaidizi utapata. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakujuaje ukiwa nje huko na tunakujuaje ukiwa hapa ndani? Maana vile tunakujua hapa ndani ndivyo Roho wa Mungu anakujua hata ukiwa umetoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kupitia kwa hiyo ndio unaweza kuwa na understanding ambayo itakuwa firm in your life as a Christian, na uhakikishe ya kwamba you are not deviating from the right way of life. Uko tu kwa hiyo laini vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Peter akajua ya kwamba huyu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, lakini akaambiwa hii haijafunuliwa kwa sababu ya mwili, ni kwa sababu Baba yako amekufunulia, ambaye ni Roho Mtakatifu. Na hapa tumesoma, tunaambiwa kwamba do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God. Mahali ambapo nataka nikuhubirie kidogo ni hapo mwisho. Imesema nini? You are not your own. Hai. Kumaanisha hii mwili yako sio yako tu. No wonder ukiattempt kujiua usipokufa unafungwa. Hata serikali inajua you are not your own. Ukiattempt tu kujiua na usikufe, kesho yake uko kotini.
Unafungwa.
You are not your own. Sasa kuna vitu unazozifanya hata Yesu anashangaza huyu. Hii mwili anajua is not for his own. Huu ni mwili yangu. I take control of that body. I live in him or her. By the way, if you can have this understanding, you can build maisha yako vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umewahi endesha gari yenye umehire. Kabla Gari unazungushwa, unaangalia, umeangalia iko dent, hakuna kitu kwa unaona. Sio vile iko. Sio umeprove, taa zote ziko sawa. Haya, ndio mwandikishane sasa utoke nayo. My friend, ukienda na hiyo gari unajuanga you are not on your own. Recklessness cannot be part of you. Sasa ukipata Mkristo anayeishi a reckless life, hajajua hii mstari. Because there is a cooperation between God and you in order for you to understand what you are supposed to understand as a Christian. And if the cooperation is missing, Mungu anawacha unakazana tu na understanding yako yenye hata haina mahali inaenda wala haina mahali inatoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma verse 18 hiyo, let me just go there tuendelee mahali ambapo tumekuwa in Matthew. Baada ya Yesu kumwambia kwamba this was revealed to you not by man but by my Father in heaven, akasema, and I tell you that you are Peter. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And on this rock, the other meaning ya Peter biblically inamaanisha rock. That tells you that the stability that you have cannot be shaken. Do you know why nyumba zote zikijengwa, especially huku kwetu Malawi ama hii Kangundo Road, kuna mchanga huo wanatoa inaitwa cotton. Bwana Yesu asifiwe. Wachimbe waende chini kabisa. Wakishatoa cotton yote, depending on the height yenye hiyo nyumba itaenda, wanaanza sasa kumwaga mawe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani there is no rock, but they are forming a rock before building. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati umesha form a rock, any height that you will go depending on the strength of the rock itadetermine mambo mengi ambayo yatafanyika mahali pale. Sasa Wakristo wengi hivyo ndio tuko, we are shallow. Hatukuwahi toa cotton, hatukuwahi weka mawe to form our own rock. Na ndio maana kitu tu kidogo kinaweza fanyika, unakuwa swept away, hata unatoka kwa uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Are we able to build on a divine understanding? No one builds a house just because he or she is building. Pastor Mwaniki ndio huwa ananiambia saa hizi kuna manyumba mingi zinauzwa huku sana, na huwa ananiambia basi if you want to buy a house, usiwahi nunua nyumba wakati ya kunyesha. Baadaye ameniwarn, ameniambia if you want to buy a house huku, ungoje kunyesha tu vizuri vile huko kunanyesha, then go and visit that house. Kuna yenye utafika hapo useme hii sinunui. Maana watu walijenga bila understanding. Alafu wakati kunanyesha unakuja kugundua sofa set zote zinafunikwa na maji. Lakini jirani yako next mwenye alijenga na understanding, sofa set zake amekalia tu ziko sawa, hazina maji. Hivyo ndio maisha ya Mkristo iko. Yeyote mwenye atakuwa na understanding. So wakati Peter alikuwa na hiyo understanding, this is what I want to tell you. Maana in verse 18, wakati ameambiwa kwamba on this rock I will build my church. Now when he was trying to build his spiritual life, God was also building on him. Hebu imagine Mungu tu anajenga kwako, kwa mwili wako, kwa roho yako, kwa maisha yako kama Mkristo. That is a privilege that you cannot find anywhere. Bwana Yesu asifiwe. And that is why kuna vitu zikikuja, if God has built on you, you can never be shaken by that. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema, and the gates of hell shall not prevail on you. By the way, I went further to understand the meaning of Hades. The Greek word of Hades inamaanisha the realm of the dead. Bwana Yesu asifiwe. The realm of the dead. Sasa alikuwa anamwambia the realm of the dead cannot prevail against you. Wewe ni mtu ambaye kuna mauti Hiyo anga na atmosphere ya mauti iwezi kukupata. Bwana Yesu asifiwe. Because you have built yourself on a divine understanding. Sasa ile maneno yenye unaingiaga kwa gari hivi unakuwa na wasiwasi, ukipita kwa mteremko ya Salgaa hivi unaanza kufanya unashindwa, hapa nitatoboa kweli? Hiyo haiko na wewe hai. Bwana Yesu asifiwe. Maana you have built your understanding vizuri sana, unaelewa ya kwamba kunayo malango ambayo hayatawezana na mimi. By the way, I went deep to understand this. Hades actually in Hebrew, hilo jina kwa Kiebrania inaitwa Sheol. Na Sheol meaning yake, it is very funny. Inaitwa, the meaning is unseen place where departed soul go after physical death. Ish. Yaani mtu akishakufa, unaona mahali penye hizo souls zinaenda zote zinakusanyika kungoja siku ya kiama. Hapo sasa ndio panaitwa Sheol. In another way panaitwa Hades. Sasa Biblia inakuhakikishia ya kwamba hata hiyo haitafaulu kwako. Bwana Yesu asifiwe. No wonder Yesu alisema vizuri sana, kuna wengine wakati atakuwa anakuja hivi watakutana naye mawinguni wakifanya nini? Wakienda juu na yeye anakuja chini. Bwana Yesu asifiwe. And even if it will happen that you die at your own good age, let me make it clear. Unajua, when David died, the Bible records that and he died very old and he was buried where his grandfathers were buried. Sasa hiyo inakuambia hii wasiwasi ya kuona labda unaweza kufa kabla hujafika miaka ya Jubilee ianze kutoka. Kuna tu wasiwasi twingine tudogo tudogo tunasumbuaga mtu mwenye bado haja build on that divine understanding. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna Mkristo mwenye ataelewa jambo kama hili, kuna wasiwasi zitaanza kumtoka. Let me finalize by saying this in verse 19. Let us just go there quickly. Verse 19, Biblia inasema nini?
Keys of the kingdom of
Aha, Mama, you can read for us.
I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven.
Yes. I will give you the keys
Of the kingdom of heaven.
Of the kingdom of heaven. Bwana, kuna wapendwa wameomba sana na Bwana sana, ufalme wako uje. Bwana Yesu asifiwe. And I love that because the kingdom of God should come. Lakini hapa the kingdom of God now is not coming. We are being given the keys to that kingdom. Bwana Yesu asifiwe. We are not waiting for the kingdom to come, but we are given the keys to the kingdom itself. That tells you ya kwamba after building on the divine understanding, and then God himself has a witness in his heart ya kwamba sasa umekwisha elewa vizuri na umeshajenga vizuri haya mambo kama Mkristo, kitu cha kwanza anakupa access to the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. When you have a key, you have an access. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijuzi tumekuwa hapa, watu wakawa wanaenda home kwangu, nikaona mama amepea Jemima kifunguo ametangulia, na tulienda tukampata kwa nyumba. Kama angepewa kifunguo na tumtume, tungempata tu ametulia tu hapo nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anytime you are given a key, you are given an access.
Now, the kingdom of God, this is a very wide topic yenye hatutaweza kumalizana nao saizi. But I want to tell you, anytime we talk of the kingdom, any kingdom, whether the kingdom of God or the kingdom of this earth, kama kuna kitu ambacho huwa kinatangulia kwa hayo mambo yote, huwa ni wealth. Bwana Yesu asifiwe. Hakunako kingdom masikini. Nimevisit Kabaka Kingdom in Uganda. Kwanza kuna roundabout pale ambayo hata president hawezi pita katikati hivi. Kuna kagate fulani hapo na wameunda vile wameunda, wamedecorate. President ataizunguka hivi. It's only the king and the family of the king. Wakidrive inafunguliwa, wanapita hapo. They don't go around the roundabout. Hiyo kingdom iko na ministers wake, iko na security wake, iko na nini, magari zao za convoy na nini. Ukiangalia you understand kumbe kingdom wealth is not excluded. Now you have been given the key to access the wealth. Bwana Yesu asifiwe. And that is why as a Christian ni vyema ukishajitambua hivi, mawazo yako yanaanza kukuwa connected na wealth, because you have the access to that kingdom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mawazo yako yanaanza kukuwa connected na laini ya wealth, na unakuwa na assurance from your heart that I've been given the key, which is the access, unaanza kupata amani fulani. By the way, do you know most of us tukiingia kuomba huwa tunaomba sana mashida zetu, na hizo mashida mingi tunaombeanga pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Trust me, including me. Ni vile huwa ninafika mahali nasikia Roho wa Mungu akiniguide tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
A lot of Christians, anytime they pray, in fact not anytime, whenever they pray, they cannot fail to mention money. Hata ukimpea dakika 5 ya kuomba ata utilize, lazima atataja mahali, Mungu nipe pesa, biashara yangu iinuliwe, nipate promotion kwa kazi. Lakini wakati umepata access by the keys, unajua unaweza kosa kuombea pesa na zikuje tu. In fact, you march and go where the wealth is. Mungu atanisaidia, nitahubiri siku moja the seven mountains of influence, na niguzie hiyo mambo sana ya pesa. Wakristo inafaa sana tuombe Mungu atupe uwezo wa kumwelewa, naye aweke uhusiano wake na sisi vizuri kupitia kwa Roho Mtakatifu, ili atupe the keys to access the wealth.
Amen.
On Tuesday tumekuwa hapa, wenye tumekuwa na wao wachungaji wakiwa hapa, Pastor Mali alikuwa anaongoza maombi akasema, mali sio kitu ya kuombea ikuje. It is a battle. You have to fight for it kwa maombi.
Take it by force.
You take it by force. Now you have been given the access. Uko na kifunguo. That tells you lazima ukuwe umejielewa ni wakati gani, ni kwa namna gani utaenda na uaccess hiyo. If there is an assurance ambayo nimepata nikiwa ninasoma haya maandiko ni hii. Wengine wetu tumependa kuwatch mamovie za Nigeria sana. Wewe niambie ni movie gani umewahi ona mfalme ambaye anahangaika hata kama ako kwa village? Hata kama ni village king. Mingi huwa tunawatch zenye hata kijana alienda akapotea akaishi huko akahangaika na ajui yeye ndio first born wa king. Anateseka. Siku yenye atarudi tu kwa ufalme hapo hivi apate access.
Hata kama kuna wasichana walikuwa wanamkataa, wanaanza kumtafuta maana wanajua ame access nini? Wealth. Bwana Yesu asifiwe. When you become a Christian, na uelewe ya kwamba been given the access through the key. Unajua hata nikikupea saizi gari hapa nje na nisikupee kifunguo, hakuna chenye utafanya nayo. Utatembea mguu uende nyumbani. You will leave it there. Hata ukivunja mlango utaingia, but you cannot ignite it. You need the key. The second meaning of the key, niko tu na tatu zenye nitawapea, is ownership. Mungu akasema kwamba I will give you the ownership of the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. When you get the ownership, I think in John chapter 1 verse 12, inasema nini? Let me just get that. Let us go there quickly. It's John 1:12. I think that's the verse that I want. Haikukuwa kwa nini yangu lakini nimeikumbuka. Yeah. Inasema ni John chapter 1 verse 12. Yet to all who received him, to those who believed in his name, he gave them what? The right to become the children of God. So when you become the children of God or a child of God, alafu sasa wewe hiyo kingdom ndio boma yenu. What does it mean? You have the ownership of that kingdom. I love it. When you have been given the right, haki ya kufanyika mwana. Unajua Peter ilibidi afanyike mwana, maana ile kuelewa alikuwa nayo ni tofauti na wale wengine. Na akaambiwa sasa, kwa sababu ya hiyo, now you have the ownership of the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Now, hebu imagine, nimekuwa nikiuliza watu hii swali na wacha nikuulize. Do you know the reason why anytime a president is sworn in, immediately watoto wake wote wanaanza kupata ulinzi? Immediately, sio hata kesho, saa hiyo unaanza kuona huyu analindwa na askari watatu, huyu ako na watatu. Hata kama ako na watoto 50, ni majukumu ya serikali kuhakikisha kila mtoto ako na askari wangapi. Na kuanzia hiyo siku hata GSU wenye wanalinda kwa geti ya State House inafaa wajue sura ya watoto wa president wote, ili wakikuja asiulizwe where are you going to. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wameshapata nini? Ownership ya State House. Now you have the ownership ya kingdom. Kingdom ambayo haipungukiwi, which means whatever thing that you want, you get it. By the way, I'm teaching you this ndio uanze kujua vile utakuwa unaomba kama mwana wa Mungu mwenye amejenga kwa kuelewa ambao ni wa kiungu. Do you know you can just come here with a thankful heart? Wewe unashukuru Mungu tu. Haujakuja na malalamiko. Maana hata ukianza kulalamika Mungu anajiuliza, na hizi vitu analalamika ni zake. Ulimfanya nini? Like a story that I was told, kuna jamaa alipanda ndege akaletewa chakula, na kwa sababu alikuwa amelipiwa ticket, akiletewa chakula jamaa anatingiza tu kichwa. Hataki. Wanasonga tena wanaleta raundi nyingine, jamaa anatingiza tu kichwa. Kumbe kwa mfuko hakana kitu chenye amesahau hiyo ticket yenye ililipwa ilikuwa na chakula ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anatingiza tu kichwa. Sasa hiyo tu ametamani tu, amesema nikishuka tu hivi nifike penye naenda, nitakula bwana, ile njaa niko nayo.
Kumbe tiketi yako umeacha chakula yenye iko included hapo. There are things that are included in our salvation.
Amen.
The moment we got the ownership, you don't need to beg on what you want. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaomba maombi ambayo iko na kuelewa, ambapo you don't beg, you don't complain. Wewe unaitisha tu kwa njia ambayo ni ya kiungwana, because you know that you have been given the keys to ownership. Na ndio maana nikaanza kuongea hapa nikasema, those who knows their God, they will do exploits. By the way, do you know Wakristo wenye hawajui Mungu ndio hata wanatuangusha sana Kenya hii na hii dunia. Wanatuangusha kabisa. I've said here, mtu anaweza kukupea kadi yake akwambia nafanya shopping. Kama hujajua huyu mtu ni nani, utaenda tu Icon hapa Malaa, uchukue sukari ya kota, na unajua kwa supermarket, uchukue mchele nusu, upite hivi kwa majani, uchukue ile ya 15. Ukisimama kwa chumvi unasema hey, naweza chukua kilo na kumbe hiyo kadi haina pesa. You don't know the one who has given you the card. Bwana Yesu asifiwe. Na hiki ndio kitu nimeambia watu, mimi ukinipeleka hoteli usiwahi niambia utakula nini, maana ninaweza kukutuma uende kupiga simu nje ya kukopa pesa. Nitaitisha kitu ushangae. I will not want. Wewe umeniuliza nitakula nini? Nitaitisha na ufahamu ule mzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mahali hapa, wakati unapewa ownership, lazima ujue who is my father, mwenye niko na ownership yake huyo. God is not like a man, bwana. Hata ukienda mbele ya Mungu ukiombea uponyaji, you don't just pray kama mtu mwenye hajielewi. In fact, you don't pray kama mtu mwenye hajielewi. Inafaa udemand, I'm getting healed. I know my father is a healer. He said in his word, but that by his stripes we were healed. Unaanza kuquote mistari ambayo inaongea ukweli kuhusu hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Lastly, wacha nimalize. The keys, when we talk about the keys, number 3, we talk about power. Bwana Yesu asifiwe. Do you know, huenda ikawa sio wewe, lakini kama umewahi ona mtu mwenye amewahi fungwa pingu, huyo mtu anaweza nyenyekea, ongee mzuri, atafute mbinu yenye anaweza fanya kwa ule mtu mwenye amebeba kifunguo ya hiyo pingu. Kwa sababu huyo tu ndio ako na mamlaka ya kumfungulia. The keys are power. Sasa mtu akikufungia tu hapa ndani na afunge aende na kifunguo, utamulilia sana. Maana you cannot access your freedom out there. Now the keys are power. And when you have been given these keys, na ndio maana pale mwisho Biblia ikasema nini hiyo verse, is it verse 19 where we were reading? Mama, continue reading for us here, Matthew chapter 16 verse 19. Soma tu pale mwisho kabisa.
I will. Whatever you bind on earth will be bound in heaven.
Hebu simamia tu hapo kwanza. Whatever you bind on earth. Kumbe ukiwa na hiyo power ya hiyo kifunguo, unaweza sema tu hapa chini, hapa duniani, na mbingu ikubali ya kwamba mimi watoto wangu hawatateseka.
Kwa jina la Yesu.
I bound it. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaishi kama maskini. You bind it. Na huko mbingu nayo inaitikia tu. With that power unasema wakati wengine wanalia, mimi sitalia. Hata kama uchumi wa Kenya unaharibika, kwangu hautaharibika. Yaani there are things that you start binding here, na mbingu nayo kwa sababu you have the power, you have the keys, inaanza kurespond on the same. Kai. Wakristo tulikosea wapi? I love Evangelist Deborah sana. Kitambo sana alikuja tu wakati serikali ilikuwa imechukua, akakuja kuhubiri kwa kanisa yetu na akasema I am not a hustler. Akakataa, I am not what? A hustler. Na hiyo ikaingia kwa maisha yake kwamba hata kama ni shughuli zake za kila siku anafanya, hawezi fanya kama nani? Hustler.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu wewe jiulize kama uliwahi jiita hustler kwa sababu ya serikali yako, alafu sasa unataka powers za kuaccess vitu vikubwa vikubwa kule mbinguni. It can't happen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe ulijiroga mwenyewe, ukamalizana na wewe mwenyewe. Baadaye nimeona kagari fulani hata kanaitwa Suzuki Hustler. Mimi ukinigift hiyo sitachukua, hata tu nikwambie. Kama ulikuwa umepanga kununulia pasta yako gari na umefikiria hiyo. Wewe unataka uniweke kwa maisha yenye hakuna. There are things I bind here. By the way, kuna vitu mimi nilikataa. Hizo nilizikataa hapa. Na ninajua mbingu naye imezikataa. Bwana Yesu asifiwe. Because I've been given the keys. I have the power. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe umewahi kutana na mtu mwenye ako na power? In fact, I love it wakati watu wawili ambao wana prepare for boxing huwa wanafanya prior to the day. Sijui kama mmeona hiyo kitu. Aish. Wale majamaa wanakuanga ni magoliathi, kila mtu ni Goliathi. Mtu anaambia mwingine vile atakung'oa meno, mwingine anasema mimi leo nitakutoa masikio, mwingine yaani these people, hakuna mtu mwenye anakubali kwamba kesho atashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe ndio promoter hapo katikati unaweza shindwa, hii kwa hawa watu nani atashinda? Maana kila mtu chenye anaongea ni power. Na ako determined. Hai, sasa wewe tu kitu kadogo kana kuandama, wewe unakaa ni kama hata umegongwa na trailer, yani hata huna nguvu. Na kuna kabato tu shetani amefinya tu kadogo tu kamekuhangaisha kama Mkristo. Wapendwa, si tukue tu strong. We build on this divine understanding. Tujue ya kwamba vile tulipata huo ufunuo, hatukupata ili tuhangaike na hiyo hai.
Amen.
Wakati tuliokoka, hatukuokoka tuhangaike na hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana we have the power here on earth. Whatever we lose here, it will be loose in heaven. It is an authority that you have been given. And therefore, nataka nimalize nikikwambia, at your own time, enda fanya research the things that are placed in heaven for you. Biblia inasema, and every good and perfect gift comes from heaven. What do you need? Ni kitu gani chenye unasema tu hiki ndo ninatamani? Wakati umepata tu huo ufunuo, umejijazia wewe mwenyewe, umejua the heaven of God has this and this and this, na uconclude ukisema I'm a son or I'm a daughter in that kingdom, your perspective will change. Mtazamio wako utabadilika, na ukishabadilika everything will change in your life. Hallelujah. Si Mungu awabariki, tusimame kwa miguu.